Said Vision leo itakuletea namna gani unaweza kuwa mshairi mzuri ama kuwa mwandishi mzuri wa mashairi. Haijalishi yatakuwa ni mashairi ya mziki wa aina gani. Inaweza ikawa hip hop, inaweza kuwa R&B, inaweza kuwa zuku na aina nyingine za mziki kama gospel. Ni namna gani tu utakuwa mshairi mzuri. Hapa kutakuwa na kanuni pamoja na faida zake ambazo tukizizingatia lazima zitafanya kazi yako ifike kwenye ubora ambao wengi wanatarajia kufika pale. Kitu cha kwanza kabisa itakuwa ni wazo, kwa sababu tunaamini kwamba wazo ndo starting point ya kila kitu ambacho mtu anaweza kukifikiria kukifanya, au mwingine anaita idea. Idea yako lazima iwe inaweza kushawishi watu wakakaa wakasikiliza. Pia ni vizuri kama itaangalia nyakati, kwa sababu kitu kinachoangalia nyakati ni rahisi kuwagusa watu na kukifanya kiwe ambacho kinaweza kuishi kwa muda mrefu. Kwa mfano, kwa nyakati hizi, kipindi hiki ni inaweza kupendeza zaidi ukipata wazo la utumwa wa kifikra. Huo ni mmoja wa mfano, mifano iko mingi sana ya mawazo ambayo mtu anaweza kupata na akaandika katika mashairi yake. Utumwa wa fikra umekuwa ni sumu kali ambayo inamaliza Waafrika wengi kwa sababu ya kufuata kacha za ughaibuni. Lakini pia namba mbili kitakuwa ni ubunifu, kwa sababu hutakiwi kuwa kawaida. Ukiwa kawaida, that means hakuna mtu atapay attention na kusikiliza kile ambacho wewe unataka kukifanya. Sana sana watazidi kuwaangalia na kuwasikiliza wale ambao wanawaamini siku zote kwenye ramani. Ubunifu una faida hiyo ya kwanza, kupata attention, kwa sababu unavyofanya ubunifu unasababisha mtu aone kwamba hebu nione huyu ana kitu gani kipya. Kwa mfano, wazo hilo la utumwa wa kifikra una uwezo wa kulifanya kwamba badala ya kuzoeleka kufanya peke yako, unaweza ukafanya kama story fulani ambayo watu wawili wanajibizana, huenda wakawa MCs wawili wana rap kwenye kitu kimoja. Lakini pia mbali ya faida ya kupata attention katika ubunifu, ubunifu unastaajabisha, mwingine anaita amazing, unaleta kitu kuwa amazing, mtu anavutiwa, anatamani tena na tena apate kukisikia. Mbali na hapo tena, ina uwezo mkubwa wa kukuletea soko, kwa sababu kila mtu anapenda kuona mambo mapya na mazuri. Kwa hiyo utapata wateja wapya, soko, mziki wako utaingia kwenye soko kirahisi. Mbali na hapo, kuna vitu vya kuzingatia kama mtindo. Je, mtindo ambao unautumia wewe unaenda vipi? Kwa sababu mtindo unasababisha mtu asichoke kukusikia kile unachokifanya, unaburudisha, unafurahisha. Ukiwa hauna mitindo au mfano lugha nyingine wanaita flow, ukipita flat tu hauwezi kustaajabisha, lakini ukijaribu kupita kwa mtindo tofauti tofauti, unamsurprise mtu, atapenda kusikiliza na kuendelea kujua kazi yako. Yote haya yanaweza yakakusaidia zaidi kwa kufuata hii kanuni nyingine namba 3. Tumeona wazo, tumeona mtindo. Kanuni ya tatu tunaona kuna itikadi. Itikadi ni vile ambavyo msanii ameamua kujiwekea yeye mipaka yake kwamba ninafanya lile na hili na hili. Sio wote wanapenda kuweka itikadi kwa sababu wanahisi kuwa itawabana, lakini itikadi ina faida zake for sure, kwa sababu mtu mwenye itikadi ni rahisi kupata real fans. Watu wamemrespect vile vile na kumuaccept, kwa hiyo atakuwa na real fans. Kwa hiyo tukimwangalia influence yake kama Instagram ameweza kufanikisha kupata followers 400, sio ajabu wala sio surprise kukuta huyu mtu downloaders zake kwenye viewers zake kwenye YouTube na sehemu nyingine mbalimbali kuwa zinafanana naye. Mtu ana huku ana influence ya watu 400, lakini pia walio download wanaweza kufika 250, 300. Inaridhisha kuliko ukiwa hauna itikadi, unaenda tu unapata mashabiki maandazi ambao hawakupeleki popote, anashabikia tu. Ukija kuangalia mtu ana followers K yuko, lakini walio download kazi zake hawezi hata kuweka hadharani kwa sababu ni aibu, unakuta hawafiki hata 100. Kwa hiyo kanuni ya itikadi na yenyewe ni moja ya kitu ambacho kinaleta chachu, kwa sababu mbali ya kuleta real fans, ina uwezo wa kukutengenezea legacy au urithi. Kazi yako inakuwa inaishi muda mrefu kwa sababu tu uliweza kuwagusa watu kihisia, kihistoria na kwa namna nyingine Tofauti. Huenda umegusa historia ambayo inamgusa mtu wake, jirani yake, ndugu yake, noma, you know, wherever. Alafu pia kingine cha kuzingatia katika uandishi, cha kuzingatia hichi ni muhimu, very important, ni ujumbe. Ujumbe wako umeuweka wapi? Kwa sababu ujumbe ndo una uwezo wa kukusababisha wewe uwe connected na ile jamii ambayo wewe itakuwa inakusikiliza. Vile vile na yenyewe itagusa kihisia, itagusa kihistoria, itagusa kiuhalisia. Ndio maana unakuta kuna aina fulani ya miziki inaweza kuja kama inadharaulika hivi, ina kelele kelele, wengine wanaona inafanya nini, siwezi kuitaja hadharani, lakini unakuta ule mziki una influence kubwa kwa sababu mtu amejaribu kuwagusa watu moja kwa moja maisha ambayo wanayaishi. Huwezi ukawa unakaa una bengi unaimba Lamborghini, Bugatti, usijui hata rangi maskini, unaimbaimba tu vitu kama hivyo, alafu unategemea wewe kupata kuwa connected na watu, inakuwa ni swala moja gumu. Kwa hiyo ujumbe ni vizuri sana ukaakisi maisha yetu ambayo tunaishi ya kila siku. Nadhani kwa leo inatosha kujua kuhusiana na namna nzuri ya ushairi na pamoja kuwa mshairi mzuri. Unaweza kusubscribe channel ya Third Vision kwa ajili ya kupata mengi ya kutujenga. Asante.